Wewe mtoto, mbona sikuelewi? Umenisimamisha hapo nataka nikupe hela ya shule au?
Ah, mi moyo wangu ume
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Amna. Yaani mi moyo wangu ukiona wasichana wazuri unapwita pwita, unakuwa na tamaa.
Puh! Wewe si ni mtoto mdogo wewe? Tena ni mwanafunzi. Unanitamkia maneno mimi hivi uogopi? Hata uoga una?
Nataka tuwe baba na mama.
Puh! Kwa hiyo unaona mimi nalingana wewe? Unaona kabisa mimi ni saizi yako, yani unakuja kunitongoza.
Lakini moyo hauchagui umri.
Hivi wewe ni mtoto au mtu mzima wewe? Yaani unanitongoza mimi? Umekosa vitoto vyenzio huko vya kuwatongoza huko vya wanafunzi wenzako, unakuja kunitongoza mimi? Tena unanisimamisha njiani, mimi nawahi kazini kwangu, unanisimamisha. Alafu nikuulize kitu, hujui kama mimi na dada yako ni marafiki? Dada yako mimi ni rafiki yangu sana na lazima nimpe hizi habari. Kumbe ndo anavyokulea hivyo eh? Huna adabu wewe. Unaweza kunitongoza mimi? Mimi si naweza nikakuzaa wewe tena nazaa huku napiga danadana. Nakuuliza pumbavu wewe. Tena unikome kabisa. Shenzi. Tena wewe.
Wewe binti wewe. Jamani, hata kunipigia simu kuniambia shoga yangu unaendeleaje? Toka ulivyoondoka siku ile, si umeenda sijui kwa nani? Hata kunikumbuka shoga yangu jamani. Ehe, tuseme basi hayo umeshinda kunisalimia. Ehe, vipi? Kweli?
Hamna shoga yangu, nikufiche kwa nini shoga yangu? Ni matatizo tu yalijitokeza hapa katikati. Na hii mimba ndo kabisa ikawa inanichanganya. Yaani mpaka nianze kupata huo muda wa kwanza kukutafuta wewe, ungenikuta nishakuwa chizi.
Na mimba ya nani sasa shoga yangu?
Shoga yangu, hii mimba ni ya yule kijana yule wa kusoma. Alionipigia ile siku simu, akaniambia atanipatia hela nikienda kwake nilikuwa na shida na shilingi 5,000, si unamkumbuka?
Shoga yangu, usiniambie ile 5,000 imefikia huko.
Na sio kunifikisha tu shoga yangu. Ni matatizo. Bana nilipopata hii mimba bana nikaenda kwao. Baada ya kufika kwao baba nikamwambia baba mimi na mimba yako. Nilichoambiwa, we nani? Sikujui. Atokea dada yake. Eti oh, mdogo wangu mimi ana miaka 17, hawezi kumpatia mtu mimba.
Usiniambie.
Ni matatizo shoga yangu mimi. Nilisikia uchizi, kuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa. Yaani wewe.
Hey.
Majanga.
Sasa sikiliza nikwambie udugu wangu. Amefanyaje? Ameikataa. Akwambia hakujui.
Ati?
Ehe.
Hey. Kweli kwanza inawezekana?
Haswa. Yes, anajitia mjanja.
Wewe.
Hiyo ngoma baba tunamrudishia. Tunampatia naye anengeneke.
Kwa nini nikatae? Yaani ili zigo nilivyolichoka shoga yangu. Yaani nafanya mimi nakosa raha. Shoga yangu bora hata tumhamishie. Utakuwa umenisaidia.
Sasa sikiliza. Hilo swala la kuihamisha sasa niachie mimi. Sio, naelewa? Niachie mimi. Haiwezekani shoga yangu akutese akwambia hakujui, tunampatia na yeye anengeneke. Ehe, wewe unasemaje mamangu?
Hapo nyama.
Mhm, ulikuwa unaenda wapi shoga yangu?
Shoga yangu nilikuwa naenda hapo mbele na sijui kama nitafika. Nikienda mwenyewe.
Ah, basi twende wote.
Mazingira. Hakika.
Huyu jamaa vipi na mwanafunzi mpaka dakika hii hajaenda shule? Anamfundisha nini huyu mtoto? Peleke shule bwana wewe. Sio muda wa kuzurura eneo la kazi, mpeleke shule.
Oa, huyo mtoto anatakiwa aende shule huyo, unakaa naye mpaka muda huu wa nini?
Sawa eh? Peleke shule, hizo biashara zako hizo.
Usiende huko na kumfundisha bwana, mpeleke shule huyo.
Peleke shule.
Nenda naye shule.
Wewe vipi mwanangu mazingira? Ah, lakini hata hivyo mwanangu umechelewa sana mwanangu.
Mazingira bwana. Ah, mwana nimechelewa na si unajua sister pale jau natakiwa niage kama naenda shule afu napitia mzigo kijiweni na fosi afu mazingira naleta.
Ah. Ah. Ah, poa mwanangu, lakini ingawa nimekusubiri sana lakini sio kesi, lakini si uhakika.
Uhakika mzigo yenyewe hiyo mwanangu.
Mali yenyewe. Sisi kwa mizinguo kama siku zile mwanangu.
Hamna mwanangu, hamna mwanangu.
Au sio?
Si unajua mazingira afu hatari, nataka nisebenze hivi kidogo.
Ah. Ah, okay sawa, hamna noma mwanangu.
Mwanangu. Kisha sawa.
Yaani hao wanafunzi ni wajinga kweli kweli, yaani ni maboga sijai kuona. Yaani mwanafunzi kweli anapata sifuri eh? Kila siku napambana nafundisha elewa, lakini si shule hii kwenye mstari bafu kabisa.
Oh, mwalimu Mwagito.
Ah, vipi ndugu yangu?
Asalamu, habari ya saizi?
Ah, sasa namshukuru Mungu.
Bana, leo nimekutembelea. Ah, aha, habari hapa.
Ah, nilikuwa najaribu kupitia pitia daftari hapa za wanafunzi. Kweli mahudhurio wao na mwenendo wao umekuwa hafifu sana, kwa sababu wamekuwa michezo ni mingi sana, kwa hiyo wanakuwa hawakariri masomo kwa wakati, kwa sababu hapa katika daftari 10 ambao wamefanya vizuri ni wawili tu.
Oh.
Katika ya daftari 10 ambazo nimetoka hapa zisahihisha, ni watu wawili tu ndio ambao wamepata kidogo marks angalau 60 kwa 100, lakini wengine wote 5 kwa 0, 0 kwa 0.
Ah, unajua darasa ni la kwako. Madarasa mengine yote yamefanya vizuri. Ushanifahamu? Sasa kwa kuwa darasa ni la kwako, mimi ningependa tuongeze juhudi zaidi kudili na wanafunzi wako muhula huu, at least tupate kilichokuwa bora. Sitaki tena kuanguka kama nilivyoanguka mwanzo.
Sasa sasa
Ushanifahamu? Siwezi nikaendelea kufuga watu. Walimu wapo wengi wanatafuta kazi, so tunahitaji ku overlap kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Understand what I'm saying?
yeah.
Okay, so sina mengi ya kuzungumza.
Ah, lakini unaweza ukalizungumza bwana.
Alafu can I ask you something?
Yeah.
Kuna mwanafunzi mmoja mfupi mfupi,
Ah.
mara zote mfupi hivi, sijui anasoma darasa lako, sijui anasoma darasa lipi. Nimekuwa nikimuona mara chache chache sana.
Ah, okay. Kunzi.
Mbona taarifa zake sina? Mwalimu, unashikwa kikakazika, unanichanganya. Yule kijana kuna sehemu nilimuona kidogo, sehemu imenitia mashaka, kwa nikajaribu kuvuta picha, mbona kama nishamuona kwenye shule yangu. Leo unaniambia ni mwanafunzi wako, nakuuliza hivi, unashikwa na kikakazika. What are you talking about? I can't start you. I don't understand you.
Yaani huwezi amini mwalimu mkuu. Yule mtoto amekuwa ni msumbufu, yule mtoto amekuwa ni gumzo. Yaani kuanzia nyumbani kwao mpaka hapa shuleni. Mimi nikiwa kama mwalimu wake wa darasa nimempambania sana. Nimeshaenda kwao mara nyingi sana. Lakini mwisho wa siku majibu naenda napewa kwao Ni kwamba hayupo, yeye anaaga anakwenda shule, lakini nikija shule mimi kama mwalimu wake wa darasa simkuti. Nikijaribu kuuliza ni kwa nini, hapana. Siku moja tena yule mtoto alivyokuwa ni mshenzi wa tabia, alivyokosa adabu, nidhamu, kanilima mitama kabisa, tena kanikanyagia vizuri tu. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba huyu dogo kaanza tabia zipi au ni nani anayemfundisha? Mpaka muda mwingine nahisi labda ndugu zake ndo wanamfundisha hizo tabia. Yaani Kunze sitaki hata kumsikia kwenye maisha yangu, sitaki kabisa yani hata kumuona, kwa sababu kwanza kanivunjia nidhamu. Alafu pili, nilikuwa nakusubiri kwa hamu ili nije nikupe hii taarifa ili tujue, ikiwezekana aitwe yeye na ndugu zake wote pamoja na nyinyi walimu mkiwepo, tukiwepo wote. Kama ni adhabu, basi apatiwe adhabu ambayo itafanya yeye ajue kwamba kitu alichokifanya sio kizuri.
Una uhakika yule ni mtoto?
Hapo kwenye mtoto hapo, hata mimi maswali na maswali mengi sana wanajiuliza, kwa sababu kama ni mtoto jinsi alivyonipiga, yani kama kanipiga mtu mzima, na nilivyojaribu kukaangalia kiukweli kale kwa jinsi kalivyokomaa, hamna mtoto pale, yule mtu mzima.
Nitahitaji taarifa zake. Unasema anaitwa nani?
Kunze.
Hebu daftari hilo.
Mkoni. Mbona hizi hizi sana?
Fresh tu, kwani vipi?
Yaani kusubuku nishaachana naye. Mimi si mwanangu, sema ndio unajua kusema sometimes mimi kunizingatia. Alafu sasa kuna shida nataka nikupange. Alafu ndio kuna mwanangu anakuhitaji sana.
Nani?
Si yule shem pale manzi yule.
Yupi? Shem mtoto.
Huo unanipangaga nini kuhusu getoni kwangu?
Ah, yule binti ameshaachana naye mbona muda sana.
Unaniongopea paka mwanao.
Eh?
Mimi ni mwanao kabisa, unaniongopea kabisa, unaniongopea kabisa, alafu unajua mtu mwanangu sio shamba. Kabisa shaka.
Kwani vipi sasa?
Sasa si mimba kijacho nasikia ushampiga.
Mimba? Amepata mimba tena yule binti?
Mimi nimesikia mwanamke na mimba yako.
Mimi? Umri huu ndo amekwambia hivyo mimi nimempa mimba?
Sasa nikupe siri rafiki yangu, yule mwanamke anakuhitaji.
Ananihitaji vipi?
Anakupenda ni vibaya mno. Afu yule mwanamke ni wa kuoa. Mwanangu kupata kasi kama ile iliyokamilika. Siwezi kuleta masiala. Angu mazingira eh.
Wewe ndo amekutuma hivyo.
Nitumwe na nani kaka, mimi sinaona mazingira. Mimi naona mazingira. Na ninajua kabisa mwanamke yule ndo wa kuoa.
Wewe umerogwa bwana, mimi na wewe nenda na mambo yangu.
Wewe tena oya. Ah kaka. Kuna maana nachokuambia hapa mimi nakosea.
Kama usinichokoze nimeweka wapi mimba wewe? Mbona unaanza kuniconfuse? Mimi mtoto mdogo hata miaka 17 sijakamilisha vizuri.
Kwa nini nachokuambia kwa kama utani? Yule mwanamke kaka ni wa kuoa.
Kuoa na mimba yangu ni wa kuoa. Sikia, kila mmoja ana maisha yake. Kila kona yako ni ile kona yangu.
Yule amesikia? Oya. Yule mwanamke ni wa kuoa, yule usipoteze. Yule usipoteze ile.
Okay, mimi naenda mitikasi sasa. Sister.
Sawa, ndio mitikasi yako. Lakini kuhusu ile swala tuongee.
Lipi tena hiyo? Ah.
Lela kwenda shule. Nitaenda.
Kunze. Usifanye mtoto mdogo wakati mimi najua ni mtu mzima. Sawa? Si tumeongea swala la kwenda shule?
Lipi sasa?
Mimi na wewe Kunze tumeongea swala la mimba. Kumbuka umemtia binti watu mimba na umekataa. Mimi habari zako zote ninazo.
We nani amekwambia mimi? Sijampa mtu mimba mimi. Aku.
Kunze miaka 17 hujafika? Unataka kudanganya watu kumbe miaka 17 hujafika. Si ndio? Na hapa nyumbani nimewacha wangapi?
Wawili.
Wawili. Hawategemea maneno kaniambia.
Kwa kweli mimi sijui tu nisemeje. Mimi kweli umri huu naweza nikabebesha mtu mimba kweli dadangu kweli? Ndo nani amekujaza hayo maneno? Eh? Umetoka tu hapa, umeenda safari, umerudi umeshajazwa maneno.
Na uchoke hivyo, uchoke hivyo hivyo. Hata kwenye yale mambo unayofanya uchoke hivyo hivyo.